Abiria tuchangamke kupandisha ngazi tuelekee juu, tuchangamke abiria kivukoni.
Mimi naitwa Dr. Charles Mkomba Chepa, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kigamboni. Kwenye maambukizi ya virusi vya corona, jinsi ya kujikinga na kuhakikisha kwamba wale wote ambao labda kwa njia moja au nyingine wameshukiwa wana dalili hizi, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni tumejipanga kama ifuatavyo. Kwanza, katika vituo vyetu vyote vya binafsi pamoja na serikali, vituo vya kutolea huduma ya afya, tumeweka sehemu inaitwa holding rooms, sehemu ya kuhifadhia kwanza wagonjwa ambao wanaoshukiwa wenye tatizo hilo kabla hatujachukua hatua nyingine za uchunguzi wa awali na kuweza kutoa taarifa kwa wenzetu wa timu ya mkoa.
Abiria ambaye bado hujakata tiketi, hakikisha unanawa mikono yako kwa maji safi na sanitizer. Nawa mikono, kisha kata tiketi yako, ingia ndani ya lounge, endelea kusubiri huduma.
Kwa sisi kama halmashauri tuna timu inaitwa Rapid Response Team.
Na unaposubiri huduma, angalia televisheni ujikumbushe dalili za ugonjwa wa corona na jinsi ya kujikinga.
Hii timu ya huduma za dharura ya halmashauri ambayo ina wataalamu wa afya ambao inahakikisha tunaenda haraka sana.
Dalili zake ni mafua makali, kikohozi, homa kali, kichwa kuuma, vidonda vya koo, mwili kuchoka, maumivu ya misuli.
Kiwango chetu cha ufanisi wa kazi ni mkubwa. Haipiti ndani ya nusu saa, saa moja tumeshafika sehemu yoyote ambayo kuna tatizo la tumesikia kuna fununu au labda kuna mtu anahisiwa ana tatizo hili la maambukizi ya virusi vya corona.
Zote hizo ni dalili za ugonjwa wa corona. Na jinsi ya kuziepuka ni kuepuka kugusa macho, pua na mdomo, epuka kusalimiana, kushikana shikana mikono.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni ameongea vitu vikubwa vya msingi kwamba dhumuni kubwa hasa la kutoa hii elimu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanajikinga kwa kuzingatia usafi wa wao wenyewe.
Endapo uko, epuka safari zisizo za lazima kwenye maeneo ya wenye ugonjwa wa corona. Hakikisha unanawa mikono yako kwa maji safi na salama na sabuni ya sanitizer, maji yawe yanatiririka. Nawa mara kwa mara, tumia vitakasa mikono, na pia unashauriwa kununua kitakasa mikono chako mwenyewe ili pindi unapopanda na kushuka kwenye chombo cha usafiri unajipaka ili kuua vijidudu vya maambukizi ya virusi vya corona.
Ni swala la usafi tu wa wao wenyewe. Wanawe mikono ya sabuni na sabuni, watumie sanitizer, Pale ambapo anajihisi anakohoa au anapiga chafya, basi asikoholee wenzake. Akiona dalili zinaendelea avae maski na avae maski ya kujikinga na aende kituo ambacho kiko karibu cha kutolea huduma ya afya.
Kivuko cha MV kinaegesha na kuendelea kutoa huduma.
Kila kituo cha binafsi na serikali vya kutolea huduma ya afya vyote vimepata mafunzo kwa ajili ya kuhudumia watu wanaohusiwa na tatizo hili.
Abiria, endelea kusubiri huduma. Abiria, hakikisha umenawa mikono yako kwa maji safi na salama na sabuni. Tumia sabuni ya sanitizer kunawa mikono yako, na ndipo ukate tiketi yako, endelee kusubiri huduma.
Na mtandao wetu wa mawasiliano ni mkubwa sana. Taarifa inapotoka basi tunachukua tahadhari ya haraka sana kuhakikisha tunafika eneo la tukio na kufanya huduma zote ambazo zinatakiwa na kuhakikisha kwamba hatuchelewi kuhatarisha maisha ya wananchi wetu wa Tanzania.
Endapo kama kuna abiria ana mafua makali au kikohozi, hakikisha unavaa maski na kukaa umbali wa mita 1 na jirani.